Ipinda Online TV, na hapa tupo visiwani Zanzibar, na huyo unayemuona mbele yako ni Ahmed Ally, yupo na kigoma cha Zanzibar. Huyo anaitwa Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la Simba Sport Club. Yaani yeye popote lazima aliamshe. Akiwepo Ahmed Ally, basi furaha kwa wana Simba haijaikosekana hata siku moja. Haya, tuendelee kupata burudani kutoka kwa Ahmed Ally, yupo visiwani Zanzibar.
Ubaya, ubaya. Hapa hakuna kusubiri sasa mpaka kombe, mpaka tuchukue kombe.
Ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba, asanteni sana. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kujumuika nanyi wana Simba wenzetu wa tawi hili, na asanteni sana kwa kunisubiri. Hatimaye tumefika kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Simba yetu, lakini kuhusiana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya mpinzani wetu Stellenbosch. Awali ya yote, ninayo furaha kubwa kufika tawini hapa, ndio kwa mara ya kwanza, lakini nimefarijika pakubwa kukutana nanyi wanasimba wenzangu.
Karibu sana, karibu sana.
Na mimi kila ninapowaona wanasimba wenzangu najisikia faraja na najisikia raha kweli kweli. Lakini nimefurahi vile vile aina ya kigoma ambacho nimekikuta hapa na chenyewe kimenifurahisha sanjari na ile nyimbo yenyewe, na kabla ya kuondoka inabidi tuipige tena kwa utulivu. Ndugu zanguni, lengo kubwa la Simba kuja hapa ni mchezo wetu wa kesho wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Stellenbosch. Tunachokihitaji katika mchezo huo ni ushindi tu, na tena sio ushindi wa kawaida, ni ushindi wa kishindo. Mwaka huu hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya Simba kwenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa ufupi tu tuseme ya kwamba tunataka ubingwa wa Afrika msimu huu, na hilo linawezekana sana kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, lakini inawezekana zaidi kwa aina ya uwanja ambao tunakwenda kuchezea nusu fainali yetu, uwanja wa Amani. Ndugu zanguni, mechi hii kuja hapa Zanzibar ina maana kubwa sana. Maana yake ni nyepesi tu, ninyi Wazanzibari muipeleke Simba fainali. Na tunaposema Simba na Zanzibar ni kitu kimoja, ama tunaposema Simba nyumbani kwake Zanzibar, tunachomaanisha ni kwamba jina la Simba Sports Club lilitolewa ama liliasisiwa na hayati Abeid Aman Karume. Maana yake ni kwamba aliyeanzisha neno Simba ni Mzanzibari, na wanaotakiwa kuipeleka Simba nusu fainali ni Wazanzibari. Simba tuko nyumbani. Kwa faida ya vijana wadogo, timu yetu zamani ilikuwa inaitwa Sunderland, lakini hayati Abeid Amani Karume mwaka 1971 akashauri na akapendekeza akiwa katika jengo la klabu yetu ya kwamba tuachane na jina Sunderland, tutumie jina la Simba Sports Club. Alikuwa ni hayati Abeid Amani Karume. Maana yake ni kwamba Zanzibar na Simba ni damdam. Kama hivyo ndivyo basi, wana Simba tunawategemea sana ninyi kuipeleka Simba yenu fainali, na hii haiwezi kuwa kazi ngumu kwa Mzanzibari kwa mechi moja dakika 90 kuipeleka timu fainali. Fainali ni mechi za mikondo miwili, lakini sisi tunataka kumaliza hii shughuli kwenye mkondo mmoja tu hapa hapa Zanzibar. Maana yake mechi ya kesho tutumie kila silaha tunayoiweza, tutumie kila nguvu tuliyokuwa nayo, tuhakikishe ya kwamba tunapata ushindi, na sio tu ushindi wa kawaida, tunapata ushindi mkubwa, tunapata ushindi mnono, ili mnyama aende zake fainali kwa kutumia mechi moja tu ya dakika 90. Ndugu zangu wa Zanzibari, niko hapa kuwakaribisha rasmi katika mchezo wetu wa kesho. Nafahamu wapo ambao tayari wameshanunua tiketi, lakini kwa wale ambao hawajanunua tiketi wafanye hivyo sasa, ili kesho kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani kuja kuipeleka Simba yake fainali. Itakuwa ni ajabu mno, watu wametoka Mwanza, watu wametoka Dar es Salaam, alafu mwana Simba ambaye yuko hapa Bububu anashindwa kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yake. Asibaki mtu tawini hapa, asibaki mtu mtaani hapa. Kila mwana Simba kesho anatakiwa kuamkia uwanja wa Amani, twende tukafanye kazi moja tu ya kuipeleka Simba yetu fainali. Tunachokitaka sisi ni Simba ifike fainali, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Simba itafika fainali. Niwatoe wasiwasi, niwatoe hofu. Maandalizi makubwa yamefanyika na bado yanaendelea kufanyika. Wachezaji wetu wote wako tayari, benchi la ufundi liko vizuri. Kesho tunakwenda kumaliza kazi hapa hapa katika uwanja wa Amani. Lakini kumaliza kazi hii kunahitaji mshikamano, ushirikiano na kuwa kitu kimoja, na kila mwana Simba kuja uwanjani, twende tukamalize shughuli, mnyama aende fainali. Mwaka huu ni mwaka wa Simba, na tunasema mwaka huu hatuishii hapa. Tumefika nusu fainali, safari yetu bado inaendelea mpaka fainali.